Jamani, nani asimjua Yesu? Nani asiyemjua Shetani? Si wote wapo. Praise to God. Na zote ni roho. Okay. Sasa ajabu kubwa tulionayo kubwa kabisa duniani ni kwamba Shetani ana grupu mbili. Alright? Ana grupu mbili za wale ambao wako tayari kumtambua jinsi alivyo kama Shetani. Alright? Na wao wanafanya mambo yao kihivyo bila uoga. Sawa? Wazi wazi. Hata wanatangaza huku barabarani, wanaweka mabango kwa waganga. Si ndio? Watu wanaamini kwamba kuna uwezekano wa kutumiwa kitu na mtu ambaye humuoni. Si ndio? Wakiona jivu mahali hawezi kuruka sababu inaweza kuwa ni hiyo. Haya. Mara wanaamini kabisa kwamba unaweza kwenda baharini ukaoga na maji ya chumvi na nuksi ikaondoka. Wanaamini. Basi pia hawaogopi. Tena wanakuambia tunaenda baharini kuoga nuksi itoke. Kutoa nuksi. Yeah. Hiyo wako wale ambao kabisa wako hiyo area na hawaoni haya kusema ukweli wao upande wao. Alright. Kwa sababu gani baharini? Baharini ndio kwenye majini. Inaitwa water spirits, sijui. Marine spirits. Basi wanakwenda kutoa nuksi. Sio mbaya. Ni imani, na hiyo imani yao inawasaidia sababu yule anayewasaidia, lakini shida ni kwamba ni uongo. Oh. Hiyo ndio shida, kwamba hayo yote wanaoyaamini ni uongo mtupu. Lakini upande nao ana wale wengine ambao amewachanganyia uongo na ukweli. Alright? Wanaona shetani anakuja na anawapatia uongo na ukweli umechanganywa ili waamini wapoteze ukweli walionao. Hata Adam na Hawa walipatiwa uongo na ukweli. Shetani uingizaje uongo? Utaja Mungu. Anataja Mungu. Akitaja Mungu tayari wewe umesha relax. Usha relax. Ukisha relax sasa anakuja na uongo wake. Praise to God. Sasa hiyo grupu pia iko ya kumtaja Mungu lakini wanasema uongo. Ipo. Na hawaoni haya. Wanasema, yaani wewe imagine mtu mzima kama wewe unaambiwa ati unaweza kubarikiwa kwa sababu umeshika mkono wa mtu. Yaani brother kama huyu hapa, yaani nikushike mkono nikubariki. Ati pokea baraka zako, pokea baraka zako, pokea, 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 unaupokee na unaamini. Alright. Lakini kwa sababu baraka ni za Mungu, anasema Mungu atakubariki. Sasa atatia neno la Mungu pale ndani ili uongo wake uonekane kuwa ni kweli. Ni kweli, si ndio? Lakini sasa kuna basi tujue hivi. Katika wakati kabla ya ulimwengu huu kuumbwa, alright? Kabla ya ulimwengu kuumbwa, kabla ya maumbile yoyote, Mungu alikuwepo. Alright? Na Mungu huyu aliumba malaika. Alright? Na malaika hawa akakaa nao na akawaeleza mpango wake. Akawaambia, nia yangu ni moja. Sasa nyinyi malaika, kazi yenu ni kutumwa na kuniabudu. Lakini upande wa ibada nataka kubadilisha. Alright? Ninyi mbaki kutumwa tu. Ibada nipatie wewe wanangu. Wanangu waniabudu. Maana sasa hivi hata ibada yenu nikitizama nataka kuwatuma nendeni mahali fulani. Kuna wale ambao wataniabudu katika roho na kweli, na hao ni wanangu. Kwa hivyo naenda Kuumba wanangu. Alright. Naenda kuumba wanangu. Katika ile grupu ya malaika wale walikuwa wanahusika sana hasa na kumtukuza Mungu. Wakijisikia kidogo kazi yao inaenda kuharibika. Itapungua. Alright. Wakaona sasa njia pekee ni tuhakikishe kwamba haitawezekana. Sasa wakapanga njama zao. Alafu Mungu akasema sasa naumba. Alright? Akaanza kuumba. Alafu alipoumba ulimwengu na kila kitu ndani yake, akasema sasa nataka kuumba mtu kwa mfano wangu. Kiroho, mtu ambaye ni kiroho. Kwa mfano wetu akamuumba. Sio? Sasa wale malaika wakaona, huyu ndiye yule tuliambiwa atachukua nafasi yetu. Kwa hivyo sasa huyu mpaka tafute namna ya kudili na yeye. Kwanza sisi tushapoteza kiti chetu cha hapa. Kwa hivyo lazima tafute namna ya yeye pia atakeukwa, pia yeye asifanye. Ili sasa Mungu abaki asitumuulize sasa ulikuwa unamuumba wa nini na yeye afanye na sisi hatufanyi, turudishe maskani yetu. Wakidhani Mungu ni mpumbavu. Lakini Mungu mwerevu sana. Kwa sababu hakuna kiumbe cherevu kushinda Mungu. Hakuna mtu anayejua zaidi kushinda Mungu. Mungu alikuwa ashajua mipango yao. Alipoumba yule mtu kwa mfano wake, alimficha ndani yake. Akamficha ndani yake, hawa hawakumuona. Akashuka akachukua dongo hili, akalifinyanga finyanga, akalitia pumzi, likawa nafsi iliyo hai. Wala wakasema, ndiye yule. Ndiye yule, tunaye mtu wetu. Sisi huyo mambo yake hakuna. Basi wakaenda wakatafuta namna. Yesu anatuambia, Yesu walipokosea Mungu sasa aliwaona wakishukishwa kama umeme. Wakashuka hapa duniani, wakasema si huyu mtu amewekwa hapa duniani. Basi tuenda huko tudili na yeye. Wakamkuta mzee Adam amelala, lakini bibi yake yuko macho. Anasema tujaribu tuone hapa kama tutatoboa. Wakaenda kumwambia, je, wajua Mungu amesemaje kwa uso? Tunaona wameitia neno la Mungu. Wakaitia neno la Mungu kidogo. Mungu amesemaje? Hamjui kwamba msipo, sasa wajua kwamba msipoamini, kwa sababu kwa Mungu amewaambia msile hakika mtakufa. Ili wasile, ilikuwa ni lazima waamini vile Mungu alivyosema. Sasa hawa hawamwambii msiamini, wanawaambia tu mnajua ya kwamba mkila hii mtakuwa kama Mungu. Hamna habari hizo. Sasa yule mama ameshtuka, akasema mpya hii. Na ni uongo sasa. Akasema haya, acha nione. Sasa hata kabla hajakuwa kama Mungu, ajipime aseme sasa ningoje niwe kama Mungu. Niwe kama Mungu. Ndio nikienda kwa bwana yangu niende kama Mungu. Alienda vile vile hajakuwa kama Mungu. Hata hapo sasa akajiuliza, mbona sijakuwa kama Mungu? Mbona akakumuuliza kwenda mbio kwa bwana akamwambia, unajua wewe mume wangu umezubaa, umelala. Mambo yabadilika, kuna habari njema hapa, ujumbe mpya. Akawa mama akawa mhubiri wa kwanza wa uongo. Yes. Na ndio maana makanisa mengi yanahubiri uongo. Yeah. Akawa mhubiri wa kwanza wa uongo, akamhubiria bwanake, bwanake akasema, kama ni hivyo na tuwe. Na yeye pia akala. Akamaliza. Sasa baada ya hapo ndio wakasikia sauti Mungu akija. Sasa wakijicheka, sema, oh, tuko uchi, tukimbie. Sasa wanamkimbia Mungu. Wakamkimbia Mungu, wakaenda wakajificha. Wakajitengenezea mavazi yao. Wajua walikuwa hawajui mavazi. Lazima kuna mtu aliwaambia, nyinyi chukueni majani mjifunge funge, nyinyi mwogopa Mungu kitu gani? Jifunge fungeni, akitokeza mwamuogopa nyinyi kama yeye bwana. Sasa fungeni majani. Wakafunga vijani vyao. Wakamaliza.
Watu wakaambia, mbona mmejificha? Tumejikuta uchi. Mmejuaje mko uchi? Sasa Mungu hajui uchi. Wangekuwa kama Mungu wasingejua uchi. Mmejuaje mko uchi? Sababu upande wako hakuna mambo ya uchi. Sasa imekuwaje mmejua kuna uchi? Lazima kuna kitu fulani kimetendeka. Huyu anamwambia ni mke wangu. Ndiye ameleta mambo uchi. Huyu mke wangu huyu. Ndio maneno. Mimi yule jamaa alikuja shetani yule. Sasa wakalaumiana, wakalaumu watu wengine. Jambo lilikuwa rahisi kumwambia tufanyeje sasa? Tumekuwa tufanyeje? Basi. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amepanga kwamba hawa sio original. Alright? Akajua hata aliyedanganywa sio yule wangu. Yule bado amefichwa ndani yake. Alright? Sasa nitamtoa kwa wakati akaonekana. Alright? Nitamtoa kwa wakati akaonekana. Na nikimtoa ndani yake nimeweka wale wote ambao wanafaa kuwa kama yeye. Alright? Atakapoanza kuongea, lile neno lake litawazaa wale wengine. Wazidi kuwa wengi, wajaze. Praise be to God. Basi yule alikuwa amefichwa ndani ya Mungu akakaa tu pale ndani. Shetani akafanya kazi yake akamaliza. Akajua sasa mimi ndio mtawala, mimi ndio mshindi. Alright. Baada ya muda si muda, Mungu asema sasa wakati umefika. Yule alikuwa amefichwa ndani yake akamtoa. Akamtoa. Ilikuwa ni neno, lakini akamtoa sasa akawa mwili. Alright? Akavaa mwili kama ule ambao unavaliwa na huyu mwingine. Lakini huyu mwingine amevaa mwili wa ardhi na huyu mwili wake ile original ambao alikuwa nimeuweka. Sio mwili wa ardhi, sio wa madongo, hawezi kuoza. Akasema hataona corruption, yaani mwili wake hautaona kuoza. Amen. Wala mifupa yake haitavunjika, sababu hii si ya kawaida ambayo iko kwa yule fake. Alright. Yule fake anaweza kuharibika, yule fake anaweza kuvunjika, lakini huyu hata mfupa wake mmoja hautavunjika, na ile mifupa yake ile original ambayo haiwezi kuharibika. Basi akaja hapa duniani. Sasa alipokuja aliwaambia watu, nimekuja kuwaletea ule ufalme ambao Mungu alikuwa ameutenga kwa ajili yenu. Haleluya. Kwa hivyo ufalme sasa